Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Haijalishi unasoma shule isiyokuwa ya gharama kubwa ya kawaida, haijalishi uko shule ya magharama mengi, haijalishi unasali nyumba ya ibada ndogo au nyumba ya ibada kubwa, kote yameenea. Tunamuibuaje? Ndo habari ya wazazi. Sasa ikitokea mzazi naye ndio mharibifu, sijui tunafanyaje? Majirani, ndugu, maana tushikamane kama taifa. Ndio maana tunaelimisha tuwe na national solidarity, national spirit katika kuingia kusambaratisha huo mfumo ambao unatuharibia watoto. Kuna dadangu mmoja alisema hapa anaamini sana kwenye elimu. Ni dada au kaka? Ni dada. Kama hatuwezi kuingia kwenye elimu ya kwanza, sheria ya kwanza ni fikra za mtu huyu anawazaje na moyo wake unabeba nini. Tukiweza kupenya huko, sheria ya kwanza ni ya huyo mtu mwenyewe ndani ya moyo wake itakayombadilisha kwa kuona ile hatari. Wote tukizaliwa tunapewa dalili za hatari huku duniani. Utasikia mvua ikinyesha unaambiwa radio, radio, ingieni ndani, sijui usivae nguo nyekundu. Mimi sijui yake kuna uhusiano gani, lakini nilikuwa naambiwa tu hivyo. Kwa hiyo ile ilishakaa kichwani kwamba mvua inyeshe, nguo aina fulani nisivae, scientifically sifahamu, lakini iko hiyo. Lakini wengi wanayo hiyo, wameibeba, si ndio? Nyoka, waliokaa kwenye sehemu za hatari ya nyoka. Wewe umekaa kwenye sehemu za hatari ya nyoka au hujakaa? Yaani nyoka kila mtu anamjua, hata sijui nani anao, hata mtoto mdogo muite hapa nyoka, utasikia hawataelekea. Nyoka yuko chumbani, hawaendi. Kuna vitu tunaviingiza kwa watoto wetu tangu wako wadogo na tumevishika. Shikamoo. Wale wako mtoto asiseme shikamoo toka mdogo, yeye abonyee na mguu, kaonekana hana nidhamu, si ndio? Ndio tumelelewa hivyo. Sasa ni wakati wa kupindua ajenda za wazazi. Ndio maana tunaimba don't touch here and there, usinishike hapa na pale. Kama unapomwambia mtoto pale kuna nge, pale kuna nyoka, huu ni moto, huu ni wembe, hii ni radi, mweleze hivyo habari. Unasubiri nini? Wewe kizazi cha sasa kimeharibika. Subiri tu, utavuna sambamba na subira yako. Vitu vinafanyika majumbani 60% usiku, giza limesheheni. Sasa mimi waziri na wewe tunavionaje? Vitu vinafanyika vyooni kule mashuleni. Tunaweka kamera vyooni, haki za binadamu. Wananchi oye. Niseme nisiseme? Sema. Lazima tokee jasiri mmoja wa kusema mazima ili taifa lipone. Ndio tunachofanya. Lazima tupambane. Kama sisi tumekuwa hivi, tulikuwa tunasafiri na wajomba na kaka zetu maporini kule, ukija tunafuata madaftari sijui kilomita 10 15, mwendo wa kwenda mnashinda kwa mnarudi usiku. Hatukuguswa popote. Nini kimetokea? Na kimetokea kimeanzia wapi? Kimeanzia kwenye shida ya uchumi. Hivi mtoto mdogo unambaka na kumlawiti, ni uchumi huo au roho yako ina kitu kingine ndani? Kiwanda cha mwenendo wetu wa nje, amesema kakangu pale, inajeruhiwa roho unayoyaona huku, kapime ugonjwa huko rohoni. Hizi ni ishara za utu wetu unapotea. Wanyama ndio kielelezo kizuri cha matendo ya asili. Hivi ukikuta mnyama baba mzima mnyama anampanda mtoto, mliona nini? Wanyama ke kwa ke wanaenda pamoja, meme wanaenda pamoja. Hasa na sisi tulioumbwa kwa mfano wa Mungu tumekuwaje bwana? Eh? Tumekuwaje?
Hivi ni vitu vya kuongea kama jamii. Ndio maana ile kamati ya kule kwenye jamii nimewaeleza inapaka viongozi wa dini zote, na kwenye tamasha hili lazima wawepo. Nimeongea kwa upana ili muelewe, kwingine sana hata kupita pita kwamba kuna mfumo mzima upo. Mfumo huu kwa nini haufanyi kazi? Au mule ndani tumeshakuwa na watu wa aina hizo, huwezi kujua. Maana hivi vitu viko kwenye jamii. Sasa unajuaje mjumbe aliyeteuliwa yeye spirit yake ikoje? Niambie. Tunaongea hapa kwa ujasiri kwa sababu kweli tunayoongea hapa tunafanana nayo. Sasa kule, kwa hiyo lazima jamii ijue, imulike hata quality ya wajumbe. Unaambiwa kuna kitu kama hiki, tuchague wajumbe, wanasema mambo ya serikali bwana, yeye aende tu huyo huyo. Waende huyo, unambebesha ajenda gani? Lazima jamii iwe serious. Lazima jamii iwe serious. Kwa hiyo jamani, hivi vitu ni vya kuzungumza zaidi ili sheria isimikwe kwenye fahamu zetu na mioyo yetu, ndiyo itaonekana kwenye matendo huku duniani. Mfumo upo, mambo haya mnayoona yanaongezeka ni ishara ya mifumo inafanya kazi na watu wanakuwa majasiri na wenye uthubutu wa kutoa taarifa, maana kazi hii ni njema. Tusiseme yameongezeka, tuseme hivi watu wameongeza uthubutu na ujasiri kwa sababu ya elimu inayotolewa baada ya wizara hii kuundwa. Sasa wanayaripoti haya matukio waliokuwa wanayanyamazia, na hapo tujipigie makofi wote kwa kazi nzuri. Hapa baada ya kuongelea mfumo, naenda swali la pili. Kampeni ya jinsia moja vinaanzia ngazi ya chini, wizara inasemaje? Rais amesema. Ni kweli tumesema vinaanzia huko chini, vinatengenezwa chini. Unayemuona huku huyu mtoto alishatengenezwa siku nyingi katika utaratibu huo niliousema. Sasa tunasemaje wizara? Tunasema kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tubadilike. Mimi nakaa tu na mimi siku hizi nipo tu kwenye mitandao yote, naangalia tu watu wanaongea nini huko, naingia Facebook naangalia mawazo ya watu wanasema nini, wanajadili issues, naingia Instagram naangalia, natoka naenda Jamii Forum naangalia, napita humo Twitter naangalia. Mijadala inakuwa mingi mizuri, mingine maoni mazuri kabisa. Wito wangu sisi ambaye tuko kwenye dunia hiyo ya mitandao huku, iko mitandao mingine inatupa ushirikiano mzuri sana. Niseme tu yote hapa, kina Ayo na waona, kina Clouds, kina Channel 10, kina Mwananchi, Wasafi, wote hawa Bongo, Da 24 sijui wako wapi hapa siwaoni leo. Na nani hapa? Wote tu wengi naona, mimi na follow wote hao. Lengo langu nini? Mimi waziri wa maendeleo ya jamii, jamii iko huko. Hapa hamna cha uzee kwenye ulimwengu wa kidijitali. Kwambia oya, humu humo na mimi nimo. Wakikupiga maana wanaanzaga huyu naye unaambia na nyie na nyie vile vile hivyo hivyo. Mbona mbebi ajenda ya maana hii hapa? Njooni huku tuongee, hamna kukimbiana hapa, tunafuatana huko. Nataka kusema nini hapa? Masuala haya mpaka tutakapoamua sisi wote walioko mitandaoni, wasio mitandaoni, tukaweka mezani kwamba jamani, tisa yote tutaniane, tusemane hivi vile. Kuna hoja ya msingi iko hapa. Watoto wenu, wajukuu zenu na nyinyi wenyewe, hakuna future kama tuna adopt mila na tamaduni ambazo hazikuwa asili yetu, tunazileta, halimnufaishi mtu yoyote. Ajenda ya msingi iko hapa. Mna mawazo gani? Mna maoni gani? Tushirikiane kuona kwamba ni priority kama tunavyoona ajenda zingine zote. Kwa hiyo kifupi, tuko kwenye mwongozo wa Mheshimiwa Rais. Tukatae mila na tamaduni za kuletewa. Tena akasema siku ile, wewe unaweza kaiga Kiingereza ukaongea unabana pua, ukaongea tu mpaka mtu akafikiri umezaliwa huko huko. Lakini katika mwelekeo wako huo unajua kwamba kuna ajenda hapa ya kulinda maadili ya taifa letu. Unafahamu hilo? Tukishaungana kwenye hilo, hivi vitu havina nafasi. Kwa hiyo wizara Inaotoa wito kwa jamii yote, tukitumia nguvu na tutumie nguvu za kubadilisha fikra na roho za watu kwa kutumia wataalam wa eneo hilo ambao ni viongozi wa dini pamoja na wanajamii wanaosikilizwa. Nguvu zetu zielekee kushape mindset ya jamii yetu, tutafanikiwa. Maana hili limejikita iliko jamii, tena sirini kabisa, ambako huwezi kwenda na torch ukaona. Hili ndilo tunalosema. Tutaendelea kutengeneza miongozo na mikakati ya tunaifikiaje jamii ijue yenyewe, iweke standard zao na norms zao kwamba ili hatulitaki huko huko. Mkakati wa kwanza ukiwa na elimu, kushirikiana na vyombo vya habari na wadau wote, kulisema kila sikio na kila jicho lisikie na kuona. Huu ndio msimamo wetu kama wizara, na ndio maana tunasema milango ya wizara iko wazi, karibuni. Niende, wizara iko wazi kupokea, ndio. Asilimia kubwa ya ukatili unatokea mitaani kweli. Ushauri viongozi wawajibike, nimeliongelea hilo kwenye mfumo, watawezaje kudhibiti? Nimeongelea mfumo mzima na nikasemea hivi karibuni Ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa sababu ni wadau wetu kwenye mapambano haya, tulipomaliza kuchakata imepelekwa barua kule kwenye halmashauri. Mheshimiwa Diwani, kwenye vikao vyenu vyote hii ajenda tuikute. Tena madiwani wanawake, naomba msimame imara huko mliko, viti maalum na wabunge wote. Hii haimaanishi baba wakae pembeni, ni kwamba tunaongeza tu nguvu. Wako baba wazuri sana wanapambana sana kwenye hii ajenda. Kwa hiyo tukute hii ajenda humo kwenye vikao vyote, huko kwenye WDC unasoma Mheshimiwa Diwani, taarifa wamekuletea, waulize mimi sioni hapa taarifa ya mwenendo wa matukio ya ukatili, yameripotiwa, yamechukuliwa hatua, kitu gani kinaendelea, tufanye nini? Hii inasimama na hii ajenda nataka kuona. Kwa kawaida kitu kwenye ukiwa maabara tunasoma microbiology kule, kila mdudu muharibifu huwa anamea kwenye media yake. Mliosoma chemistry nyosha mikono juu. Mabiolojia wale. Wewe haribu tu environment ya lile jambo kutokea. Yaani wewe haribu chemistry ya mazingira ya kijamii, wala watu wanatokea. Wanatokea tu, tabia zinakuwa hivyo kwa sababu hakuna anayefuatilia, hakuna anayeuliza, hakuna anayesema kwamba ni baya. Watu wote tumenyamaza, tumetulia. Hasa tunasema barua imeandikwa. Iwe ni mjadala kwenye vikao vyote, kama ni veo kwenye VDC. Hakuna hiyo ajenda, we unalipalilia, unalitengenezea media nzuri litokee hilo. Alafu kesho utalishangaa vipi? Wewe ni weo kwenye WDC, na pale kwenye WDC mheshimiwa diwani ndio mwenyekiti wa WDC. Tunakuja kule tunapita, mitasari iko wapi? Halipo hilo. Maana ile jamii imelikubali hili. Na barua mmeshaletewa. Tumeenda kwenye halmashauri, kuna vikao vya kamati ya huduma za jamii, kuna kamati za mipango na fedha, kamati sijui za utawala na kufanya nini na full council. Halipo hilo, maana mmelikubali. Waandishi wa habari kwenye full council. Full council ni open meeting, ni public meeting, si ndio eh? Wewe ni mwanahabari unasema naandikia gazeti fulani, chombo fulani, niko kwenye halmashauri fulani, kikao cha baraza la madiwani kimekaa pale, wewe hujaenda kusema ajenda hii imejadiliwaje, ndio umeliacha hilo. Pale kuna waheshimiwa wakuu wa wilaya, ni wenye viti wa NGOs zote. Vikao vya NGOs zote viko chini ya mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mwaka mzima hajakaa nao vikao, hata taarifa zao hajui. Hata zile NGO hazijui zimsaidie kwenye lile eneo katika vipaumbele vipi vitokanavyo na vikao vya halmashauri. Tayari naye hajashiriki. Kwa hiyo lazima hii ajenda iwe kwenye mfumo, hatimaye iende mkoani. Kwa mkuu wa mkoa kuna RCC, ambapo madiwani wote na wakuu wa wilaya wale wanakuja pale, sijui kila mwakilishi anakuwepo mle ndani. Hakuna, hawajajadili, wameanza mkutano asubuhi mpaka jioni, halipo. Sasa ndio maanake tunakuwa tunaliacha. Lakini wakisimama kwamba hili lazima tuone taarifa, wale bakteria wale wanaobeba hii ajenda wataona tu mazingira sio in our favor. Kwa Kwa hiyo barua imeshakwenda, lakini sheria ndogo mmeambiwa mtunge kwa taratibu za sheria ndogo. Mnasema sheria ndogo tumetunga ya kukusanya vyanzo vya mapato, sawa. Sheria ndogo tumetunga watu wasinywe pombe asubuhi mpaka waende kulima, sawa. Sasa hao wanaofanya mambo hayo kwa mazingira yenu, mmejadili sheria ndogo gani mmeiweka huko? Ndio kazi ya halmashauri na mabaraza ya madiwani Tanzania oye. Manake sasa nchi hii ina mifumo mizuri sana. Sasa tunakwenda kuelimisha tu ifanye kazi yake vizuri. Tutaona hivi vitu vinakwenda tu chini, kwamba mtoto unamwona mkaidi, hasikii, unaanza kumwagia maji ya moto, kosa. Sheria ndogo inasema mripoti kwa afisa ustawi wa jamii aangalie, pengine fikra yake ya akili haiko vizuri, afya ya akili haiko vizuri. Watakaa na daktari, watasema huyu afya yake ya akili haiko vizuri, hasa tumpeleke wapi kama si kwa daktari? Atapelekwa kwenye kambi za watoto akafanyiwe utaratibu wa marekebisho ya tabia. Wewe unamchukua mtoto unamwambia hasikii leo, hasikii kesho, eti adhabu yake umkamate, umfunge kamba, umchape, umwagie na maji ya moto. Sheria ndogo iko. Alafu wote tunapiga picha tunahamia kwenye mitandao, kampiga kampiga, mtagi Gwajima. Sasa mimi nafanyaje? Kashaumizwa wenyewe, sheria ndogo hamna. Tanzania wewe. Haya ni mambo ya kuelimishana, sawa ndugu zangu? Ndio maana tunatumia huu muda tuelimishane na tuchoki kuelimisha. Tutafika mahala tutakuwa na mwisho mwema. Mtoto kaondoka shule. Kuna watu wameuliza hapa shule shule. Hata mimi wanashangaa. Ni mambo ya kujadili. Angalia, na wanahabari tuwawezeshe ili wanapoenda kuuliza maswali waulize maswali vizuri. Shule iko hapa, watoto wameambiwa waende, mzazi yuko hapa au wazazi, na jamii iko hapa. Mtoto shule haendi, nyumbani hayupo, kakimbilia mtaani. Mzazi haulizwi na ile jamii, maana sheria ndogo hamna, kwamba mwanao asipoenda shule unatakiwa utoe taarifa siku kadhaa zikifika, upeleka taarifa shuleni, mwanangu anaumwa, ijulikane anaumwa, upeleki taarifa. Anakuja nyumbani, mtoto anapotea. Tuna kamati ile ya ulinzi wa wanawake na watoto, haipewi taarifa. Kuna afisa ustawi, kuna afisa maendeleo na afisa wa elimu, si ndio? Kamati inatakiwa ikae mjadili huyu mzazi, mwanao yuko wapi? Shule hayupo na nyumbani hayupo, yuko wapi? Ili kama mtoto huyu kakimbilia mtaani kwa sababu ya njaa, sheria ndogo iseme hivi, watoto kama wana njaa au wana tatizo nyumbani wasikimbilie mtaani. Mzazi unawajibika kutoa taarifa kwa afisa ustawi na maendeleo na afisa elimu, ili hii timu imwangalie huyu mtoto, ijue mahitaji yake na mahitaji ya familia ile, ili tujue tunamvushaje kama ni kwenda kwenye nyumba salama kwa kipindi fulani. Wa kutoa taarifa nani? Mbona jamii imenyamaza? Wanasema tu amekimbiaga, ameenda kwa Dar es Salaam, anaombaomba, ameteka mama shilingi 5,000. Jamii, lakini pia mifumo yetu, na hii ni katika kuelimishana ili tubadilishe ule utaratibu wa maisha ya kawaida, tuje kwenye utaratibu unaofanana na wizara hii iliyoundwa. Tutafika ndugu zangu. Naondoka hapo. Balozi wa Fagdi, ukatili umezidi 80%, madada wa kazi, dada wa kazi, watoto kufanya kazi mjini, ndio hii nimelijibu huko. Ni matokeo ya jamii kuridhika, hawasemi. Tunakuwa na maafisa ustawi wa jamii ambao hawapewi kazi na jamii. Tuna maafisa maendeleo wasiopewa kazi na jamii, na ili wapewe kazi na jamii lazima jamii ione kwamba hiki ni kipaumbele, ili wawabebeshe ajenda madiwani wao, ili madiwani wao wakienda kwenye vikao iwe ni ajenda yao, ili ipitishwe na vile vikao iwe ni maazimio, yatungiwe sheria ndogo. Jamii itajishapu tu na wale watu wabaya watajiondoa tu. Ndio kitu TAMISEMI imeelekeza huko. Tupige makofi kwa TAMISEMI. Kwa hiyo hii ulisema waliofeli wajue fursa na watoto elimu, waliofeli wajue fursa na PCCB. Sawa, fursa watazijua, Waliofeli form 4 ndio tunakwenda kuonyesha fursa sasa, VETA, SIDO, mabenki, sijui nini. Lakini serikali inaendelea na mkakati wake wa kuhakikisha kwamba vyuo vya ufundi vinajengwa kila halmashauri. Mheshimiwa Diwani, wewe ni shahidi. Kwa hiyo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya hizo transformation ili hawa ambao pamoja na kuondoa ada amefeli aende wapi sasa? Aende VETA akajifunze. Lakini wanajua kuna wadau wanaweza katoa hata fund za kupeleka watoto VETA. Unapita kule unasomewa, wewe unafanya hivi ndio. Sasa mbona kule kuna hivi? Na yeye haelewi, sijui taarifa hapewi, sijui nini. Tunakwenda kuunganisha hii mifumo kupitia haya matamasha. Tuna wanagenzi wanamaliza shule kwenye vyuo vya maendeleo ya jamii. Mimi nimemaliza wanagenzi, naweza kufanya hivi na hivi na hivi innovation. Sina kazi. Mimi nasema kazi kweli ni changamoto dunia nzima, lakini fursa zipo ambazo wewe peke yako ungeweza kufungua ule mradi ukaajiri na wengine wakakusaidia. Haelewi sasa. Sasa ndio maana hili tamasha lipo, tukapeleke hizi habari ili kila mtu aweze kujiswitch kwenye hizo fursa, na wale ambao inakuwa haiwezekani ndio tunaanza kujua huyu sasa tunafanyaje afiti kwenye fursa yoyote ile. Kuna hapa swali likuja, rushwa kwenda juu na shtaki sekta fulani siri. Mimi naomba tu uchukue business card yangu, wewe unitafute tu unitumie ujumbe, hiyo siri iliyositiriwa huko kwenye lile eneo nivishe mimi nikaungane na sekta zingine nipambane nayo. Yuko wapi yule dada wa FAGDE? Njoo. Tunalinda sana, mpe kadi. Usiri wa taarifa tunazivaa sisi, alafu tunaamua jinsi ya kuingilia mlango wa nyuma bila kuacha alama kwamba umeambiwa na nani. Yaani unaniambia bali tatizo liko mashariki, mimi naingilia magharibi. Ndio namna pekee tutakapoweza kuvunja hii mitandao inayoharibu image ya serikali, kwa sababu tu watu wamejihakikishia kwamba hawawezi wakasikiwa, hawawezi wakasikika. Nipongeze jeshi la polisi, linajitahidi sana sasa hivi kufanya kazi yake, ndio maana mnasikia. Na kwa sababu matukio haya yanapokuwa yamehukumiwa yanarushwa rushwa na vyombo mbalimbali, hatujaweza tu kuyavuta pamoja. Ndio tulikuwa tunaongea na mtendaji mkuu wa mahakama ili tuone tunawezaje kuziassemble zile data, walau watu wajue mwezi huu zimehukumiwa ngapi, 20, 30 za makosa haya na makosa haya timely, ili watu wapate hizi feedback. Unyanyasaji wa wanandoa ni tatizo sana. Mimi comment hapa, hawa wataacha habari zote watanibeba mimi. Ndio itakuwa habari ya mjini. Gwajima ongelea ndoa yake. Sisemi. Tulikutana na taasisi ya ndoa ya Tamcare, imefanya research nyingi sana na ilitaka kuanza makongamano yake makubwa sana kuhusu eneo hili, lakini siwezi kujifanya mjuvi sana wa masuala ya ndoa, lakini nafikiri ndoa ni muunganiko wa watu wawili waliokubaliana na kupendana na kufahamiana na kuamua kuacha yote. Vizuri viko vingi. Wanawake vizuri viko vingi, wanaume vizuri viko vingi, hutavimaliza, ni kama nyama buchani, bucha ziko 20 30, wewe utanunua nyama za bucha zote? Kwani wewe inakuwaje? Lazima upate satisfaction ya rohoni kwanza, ndio utaona kwamba vingine vyote ni vya kawaida tu, huyu ni wa kwangu. Sijui tunakosea wapi, lakini niseme kiserikali tuna programu mbili: malezi na makuzi, Early Childhood Development Program inayoanza kumwendeleza mtoto kutoka miaka 3 mpaka kumfikisha miaka 8. Nyingine inapokea kutoka miaka 10 mpaka 19. Tukiashumu kwamba kwenye kipindi hiki tunamvusha mtoto huyu mpaka afike kipindi balehe, aende afikie miaka hiyo ya 19 akiwa na akili timamu anajitambua. Hizi program ndo zinaanza.
Na utekelezaji umeshaanza, tutazitolea taarifa. Mule ndani kuna hizo components zote za malezi na makuzi. Lakini malezi na makuzi ya kwanza ni baba na mama. Kuna watu wameishi tu wanaona kama vile kupigana na kupigwa ni jambo la kawaida. Kwanza usipopigwa ana demand, mbona kama hanipendi, hana attention na mimi. Wapo na wenyewe tunawapata. Lakini wanawake pia baadhi tu, alisema mtu hapa, tusitangulize tu mwanamke mwanamke, maadili ya huyu mwanamke na yenyewe naye ameandaliwaje? Ni changamoto kote kote, sio mwanaume tu. Tunaishije na wenza ndani? Tunaamini suluhu zetu ni katika kupigana na kuumizana na kufanyiana vitimbwi, au tunaamini kwenye kukaa mezani na kuzungumza? Haya ni mambo yote hapo kwenye pakeji hii. Kwa hiyo naomba nisichukue mjadala mrefu sana hapa, niseme tu kwa wanandoa wanaokuwa wamepishana, mfumo wa kusikilizwa upo. Huwa nasema baba awe na kifua kipana, chukua bahari ya India, ya Pacific na Atlantic zijumlishe. Lakini kwa sababu ni binadamu, lazima tutafika mahala ita limit. Mama vile vile anatakiwa awe hivyo hivyo, kwa sababu ndoa ni zaidi ya muunganiko wa kukutana kwenye malavidavi. Ni taasisi ile, ni taasisi na ni sekta kubwa inayogeuza mama awe waziri wa afya, awe wa maji, awe wa elimu, awe wa kilimo. Maana ndio shughuli wanazozifanya kila siku. Changamoto nyingi sana pale. Kuna ndugu, kuna majirani na kuna nani. Mwanamume vile vile ndio kiongozi wa familia kwa mila zetu. Unamsikilizaje? Mnawasilianaje? Hii bwana, ngoja tusiendelee sana, maana mimi nitaharibu hapa, nitaacha, nitachukua hizo. Lakini kuna fear lazima niseme ya wanawake, ikifika umri fulani anaona haolewi, hakuna mtu anayemwambia we hivi, anataka tu kuingia kwa mtu yoyote. Huenda we neema yako ni nyingine kabisa. Mshike sana elimu mtoto wa kike, kuwa na nidhamu na maadili, wa kwako yupo. Napokea meseji nyingi sana za kina mama, siwezi kuzisema wala kuziongelea, lakini mabinti wengine wanaingia kwenye ndoa ili aonekane na yeye, walibeba shela na maua wakamsindikiza pale. Sio hivyo.
Na wamama kupelekewa michango.
Abe?
Akina mama wanataka ile michango ya harusi, wanakusanyana. Mimi sijaozesha na mimi nimechangia sana. Sasa na yeye anataka na achangiwe.
Kina mama, kama ni kuchangia harusi za wengine, we changia tu, kwa sababu uko duniani umepata fursa ya kuchangia na uwezo unao. Sio lazima uweke msukumo kwamba na binti yangu lazima aolewe na kijana wangu lazima aoe, nimeacha mimi napata tu aibu hapa. Sio lazima. Wekeza kwenye elimu, atakutana naye wa kwake wa kufanana naye kule. Sasa unakuta watu wameingia, huyu ana huku, huyu ana kule, miezi 6 vitu vimeharibika. Sasa nyinyi mliingiaje kwanza? Ila wito wangu tu kama serikali, tunapoona kuna dalili za kugombana na kutofautiana, amani imetoweka, jisajili kwa afisa ustawi mapema. Bwana, mimi nimekuja mapema kabisa huku kwangu, mimi sikuelewi. Wewe usiseme eti mume atasema nimeshtaki. Maafisa ustawi wana mbinu zao. Wanaweza kuamua tu kufanya operation ya mtaa mzima kuangalia hali ya ndoa, wanaibeba na yako momo. Hata yeye ushahidi kwamba alikuwa amekulenga wewe unatoka wapi? Mbona wamejitokeza wote? Sasa tunanyamaza, unapigwa, unasema mimi jamani, Mungu ndo aliyeniumbia hivyo. Mungu hajakuumbia hivyo, umejitengenezea wenyewe wewe mazingira na halmashauri yako ya kichwani kwako. Mwanamme naye anafanywa vitimbwi, yupo tu, mimi ni mwanamme, sitakiwi nilie, natakiwa niwe tu imara. Wewe sio imara, wewe ni binadamu. Wewe una moyo wa damu. Utafika mahala unahitaji tu kurekebishwa na afisa ustawi wa jamii ili uende sawa. Lakini ukisema nitumie msuli Mungu alionijalia, wewe baba ni hivi, umefungua milango ya magereza mwenyewe na milango ya kuzimu umeifungua mwenyewe kwa mikono yako. Sasa hiyo sio hekima, kwa sababu wanaume wameambiwa kwamba wao ni vichwa vya
familia.
Basi kuweni vichwa vya familia kwa maneno haya kwamba tunajua inaweza kuwa mnanyanyaswa. Hebu unganeni na maafisa ustawi wa jamii, wapo halmashauri zote na mikoa yote, utapata mlango wa neema wa kutokea. Hili la ndoa tuliweke kwanza hivyo, tutalizungumza.
Mwamba wa nyanda za juu kusini. Wanakatiliwa moyoni kwanza, nakubaliana na wewe, wananyimwa unyumba. Haya yote tutaongea siku hiyo. Sasa kwa nini unamnyima? Si ndio mmeoana?
Hana hela. Hana hela.
Wewe uliolewa na hela, si ungeenda benki?
Mheshimiwa Waziri, kuna message inatambaa mtandaoni, wanaume wasiokuwa na hela wafe.
Haya ndio mambo ambayo hayana maadili, ndio mambo yanayochochea hivi vitu.
Kweli kabisa, tumejisikia unyonge sisi.
Aha, siku hiyo wanaume watasema sana, si ndio wanaume?
Tutaongea.
Mimi kwa kweli ni waziri wa meke, tutaongea sana siku hiyo. Kama umeamua kuolewa, utulie kwenye ndoa, lazima wewe binti na wewe una space yako ya maadili na mwanamume ana space yake ya maadili. Katikati yenu yuko Mungu. Mkimisi hizi coordinates, mtafikishana kwenye hayo maneno.